Siku vitakuja kufikia mwafaka au vitakuja kufika mwisho, na mimi siamini kama hizo akaunti zinaendelea kumnufaisha Rayvanny. Hata kama akibaki nazo kwa maisha alionayo, sijui kama ataendelea kumnufaisha Rayvanny. Ukiachana na issue ya Macvoice, ameulizwa kuhusu vitu vingi sana, hasa issue ya Big 2 au Big 3, Harmonize kujiita Big 2 na Big 3, Harmonize kuitwa kijana wa Diamond, umeelewa vizuri, issue ya kuperform FIFA. Mimi bwana, mimi niseme jambo moja. Sometimes ukikaa ukisikiliza interview ya Rayvanny, yani kuna muda unajiuliza, yani Diamond alitengenezaga vijana wa namna gani? Kwa hiyo mimi kuna muda nikikaa najiuliza, huyu jamaa alitengeneza watu wa namna gani? Hao vijana walikuwa anaishi nao vipi? Kisikiliza interview ya Rayvanny, yani ile interview imekaa kinafiki sana. Mimi nakwambia ukweli. Ile interview ya Rayvanny ya airport imekaa kinafiki sana. Yani ni ya kung'ata na kupuliza, kung'ata na kupuliza, hasa kwa aliyekuwa bosi wake Diamond. Ndio maana anajiuliza, hawa vijana wa Diamond si wana shida gani? Yaani sometimes unajiuliza, yani unakuja kupata jibu, vijana wanatafuta ukubwa. Unaelewa? Vijana wanatafuta ukubwa. Ukubwa unatafutwaje? Inawezekana wao wanaamini hii ndio njia sahihi. Unaelewa? Lakini kwa upande mwingine ukisikiliza interview na mbona Rayvanny kama hajamzungumzia Diamond au hapa kateleza au hii kateleza. Na kwa Rayvanny, Rayvanny yuko smart sana, hawezi kuteleza. Mimi namjua Rayvanny, anachoongea ndo anamaanisha, yaani alichozungumza ndo anamaanisha. Nije kwenye issue ya Harmonize na Diamond, ameeleza yeye ni kijana wa Diamond. Huyo Harmonize hata aende wapi, yeye ni kijana wa Diamond. Na kuhusiana na Diamond kumfanyia fitna, yeye mwenyewe anashangaa kwa sababu Harmonize anamkubali sana Diamond na Diamond anamkubali sana Harmonize. Anakwambia hata sasa hivi wakikaa, yani Diamond anaweza kaona kitu akasema, da, hii mwanangu hii ingekuwa ingemfaa sana Harmonize. Sasa hivi ambao Harmonize hayupo kwenye lebo yake. Au akimwona Harmonize kapiga bleach, anasema kabisa Diamond, da mwanangu ili bleach la Harmonize, lele, lele, unaelewa? So anasema ni mtu ambaye anamkubali sana. Na mimi juzi nimeuliza nikasema Diamond anamuona mpaka Harmonize au labda anahofia kimjibu Harmonize anaweza akaibua mambo mengi, lakini kumbe watu ambao wanakubaliana. Na anasema Harmonize anamkubali sana Diamond, na hivi vitu anavyozungumza huwa haamini kwamba huyu mtu mimi namkubali. Jamaa kaeleza, yani Diamond kamfungulia njia yani Harmonize. Mambo ya tattoo Diamond kamfundisha kuchora tattoo, mambo ya kuvaa hivi vipuri kwenye masikio Diamond kamfundisha, mambo ya wanawake Diamond kamfundisha. Kaongea ukweli Rayvanny, anyosha kwenye upande huo. So kila kitu tunachokiona pale ni Diamond ndio kamfundisha Harmonize. Hata njia anazopita hizi za kimuziki ni kwa sababu Diamond kamfundisha. Yaani chochote unachokiona kwenye system ya muziki ya Harmonize, kuongelea watu, kujibu, kufanya nini, ni Diamond kamfundisha. Kwa anasema hata aongee mara 10,000 azunguke afanye nini, yeye ni kijana wa Diamond, hawezi kufutika. Mimi nilisema juzi, yani kwenye career ya Harmonize Diamond ameshaweka muhuri, na ndio maana Diamond anaona mnaruka ruka, lakini anajua kijana wangu tu, hata afanye nini utaruka ruka, wewe ni kijana wangu, si unaelewa vizuri? So Rayvanny nafikiri ameweka clear kwamba wale washikaji wanakubaliana sana, yani Diamond anamkubali sana Harmonize, Harmonize anamkubali sana Diamond.